Habari ndugu mtazamaji wa vipindi vyetu vya Mkulima Smart Initiatives. Leo hii tawaletea shamba darasa kuhusiana na kilimo cha tikiti maji. Ni mimi Ramadhani Machiwa, afisa kilimo wa Mkulima Smart Initiatives. Kwa utangulizi, nianza kuelezea zao la tikiti maji ni nini. Unaposema tikiti maji, zao la tikiti maji ni jamii ya matunda au mboga mboga linalotambaa kama matango, maboga, maskwash. Zao hili la tikiti maji huwa linafanya vizuri katika maeneo yenye joto kiasi, ardhi yenye rutuba, na tikiti maji huwa halihitaji mvua nyingi. Hivyo basi, unapotaka kulima tikiti maji unatakiwa uzingatie hayo niliyokuambia. Zifuatazo ni hatua za kufuata pale unapolima tikiti maji. Hatua ya kwanza, baada ya kuandaa shamba lako utachimba mashimo ambayo na mbolea aina ya DAP kupandia. Hakikisha mbolea unayotumia haikutani na mbegu. Mbolea inakuwa kidogo mbali kidogo kama sentimita 5 kutoka kwenye mbegu, ili kuokoa mbolea isiunguze mbegu. Baada ya wiki 3 utatumia mbolea ya kukuzia. Mara nyingi tunashauri utumie mbolea aina ya NPK. Hii inafanya vizuri katika kukuzia. Kwa utatumia kiwango hiko hiko cha kifuniko cha chupa ya maji safi ambayo sawa na gramu ngapi? Sawa na gramu 5. Kwa hakikisha na hiyo mbolea haigusi mche, kwa sababu ikigusa mche inaweza ikaunguza. Kwa hiyo kuepuka madhara kama hayo, ndugu mtazamaji, unatakiwa ufanye hivyo. Utakaa baada ya wiki 6 utatumia mbolea ya matunda. Hapa katika mbolea ya matunda changanya mbolea za aina mbili, ambapo utatumia mbolea aina ya kani pamoja na NPK. Utazichanganya. Ukichanganya mbolea hizi utakaa baada ya siku 21 utarudia tena kufanya mchanganyiko huu, ambapo pale matunda yatakapofikia hatua kama ya ngumi hivi, unatakiwa uanze uyapunguzie. Hakikisha kila mti unakuwa na matunda matatu. Hii inasaidia kwamba kila tunda litapata nutrients za kutosha na litakuwa katika ubora mzuri, halitopasuka wala litakuwa na shape nzuri tu. Kwa cha kuzingatia ni kama hivyo. Pia utatumia mbolea ya majani kama booster, pulizia ili kuongezea majani, yale majani ya kuwekea matunda ili yasioze. Utawekea kipindi hicho matunda yatakapofikia kuwa. Zao la tikiti maji huwa lina changamoto, linashambuliwa sana na magonjwa ya ukungu. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, unatakiwa utumie dawa za kudhibiti ukungu ili usipate hasara, mazao yako yaende vizuri, upate faida. Pia kuna wadudu wanapenda sana kusumbua zao la tikiti maji, ikiwemo kuna hawa wanaitwa fly. Fly hawa kuna nzi wa matunda. Hawa nzi wa matunda huwa ni nzi jike, mara nyingi anakuwa na mwiba kumshoni, anataga pale kwenye lile jani au tunda au maua, anaacha yale mayai yakianguliwa yanatoa funza. Wale funza mara nyingi sana wanaingia kuozesha lile tunda. Kwa hiyo utakuta matunda tu linafikia stage kidogo linaoza. Kwa hiyo utakuta tunda moja linaweza likawa linafunza kuanzia 60 mpaka 80. Kwa hiyo unatakiwa uchukue tahadhari mapema kumdhibiti hawa fly, ikiwemo huyu nzi wa matunda. Pia kuna wadudu wengine ni wale wadudu wenye mabawa magumu ambao wanaitwa melon beetles. Hawa wanapenda sana kushambulia majani ya tikiti. Wanakula majani. Kwa kila majani utakuta mmea wako utashindwa kuendelea, utakauka, utakufa. Pia kuna wale nzi weupe, white fly. Wale white fly watakapo attack mmea wako watasababisha ni majani yatajikunja. Yakijikunja, mwisho wa siku zao lako la tikiti litakufa. Kwa unatakiwa utumie viuatilifu ili kudhibiti hawa wadudu. Faida za tikiti maji kwa mkulima ni kama ifuatavyo. Cha kwanza ni linasaidia kipato, ambapo kama tikiti moja ukipeleka sokoni unauza 1000 mpaka 2000. Sasa ukiwa na matikiti 1000 maana yake utakuwa una hela nyingi sana. Kwa Ni chanzo cha kupata pesa kwa mkulima. Faida ya pili ya tikiti maji, maanake mkulima anakula kama tunda refresh, lina sukari nyingi, ni tamu. Kwa hiyo linaimarisha afya na linasaidia saidia sana hata kama matatizo hata ya figo, ni vitu kama hivyo. Ndugu mtazamaji, leo hii tupo vipindi vya darasani, ila wiki ijayo tutaenda kuona kwa vitendo zaidi hapo shambani. Ni mimi naletea kipindi chenu na Ramadhani Machiwa kutokea Mkulima Smart Initiatives. Asanteni.
Kwa hiyo basi, ndugu watazamaji na wasikilizaji, kuendelea kupata vipindi hivi muhimu na vizuri, usiache kusubscribe kwenye akaunti zetu, kushare na kucomment ili uendelee kupata vipindi vizuri na uendelee kujifunza.